Gates. And therefore, we are grateful to the court. It has sent us to the High Court, where this issue of freedom of speech vis-a-vis whether a magistrate can deal with human rights to a certain extent is interpreted so that we can settle it, and that there is freedom of speech in this country, which is being gagged by the current government, and especially to those who have been given a job by Kenyans to represent them. And any other Kenyan is free to speak and is free to witness and is free to state what they have seen the government doing. There's no crime committed when you do that. And therefore, we want to say, let the country soldier on, let every citizen not be scared, not be threatened by the bullets which are being shot recently, even to cars of members of parliament. We have taken these matters to IPOA, and we want justice to prevail in this country and the Constitution of Kenya to be followed. And that's why we are going to the High Court to make sure this issue is determined and settled once and for all. I thank you.
Asanteni sana. Ile kitu naweza sema ni kusema hii ni political persecution, kwa sababu mi nimechaguliwa na watu wa Naivasha, mi ndio macho yao, mimi ndio masikio yao, na pia wananiambia ile inafanyika. They are able to reach me on a phone call any one time. I have not heard who I incited, because I remember when I said what I just heard now. I was talking to you people. It was a presser. So I don't know who I incited. So I thank my lawyers. Thank you very much, team. A luta continua. Tutaendelea kwa sababu mimi nimekuwa pale. This shooting of Sunday, I was still in that convoy. Ile vita ilikuwa Mwiki, I was still there. Ile ilikuwa Shamata, nilikuwa. So kama hiyo ndio shida, then like my colleagues say, tutaendelea namna hiyo. But we have to talk what is happening. We have to tell Kenyans. I have been elected by Naivasha people to represent them. I cannot talk to them in sign language so that I don't talk. It has to be understood. So I'm grateful to these lawyers. And I'll follow them. I'm happy that the argument I had, I was reading the Constitution as they went on the process. So ni kusema tutaendelea tu. Tutaendelea, Mungu mbele. Wa Kenya, let us pray for this country, but we also have to tell it as it is. Ile mambo inafanyika mbaya, iendelee kufanyika tukinyamaza, then we will have failed in our duty.
Thank you so much, members of the Fourth Estate. We are here in solidarity with our colleague, Jane Kihara, kwa hii political persecution. We are asking the court to be magnanimous enough and to respect the rule of law, kwa sababu we are about to set a very bad precedent. Mahali mtu atakuwa anaongea anakuwa persecuted politically. The law will succeed William Ruto. Is here for the next 2 years only. So basically yeye kazile sheria yenye itakuja kutumiza hata baadaye. So we condemn these acts and we not be cowed, hatutatishwa. Tumeangalia Gen Z wakiongea wanakuwa abducted, wanauawa. Saizi wabunge wakiongea wanaanza kutishwa na makoti. Ukiangalia freedom hata movement saizi, umeona vitu imekuwa ikihappen to our team, the DCP team. Kila mahali watu wakienda wanapigwa na tear gas. Unaona hadi polisi anashika mawe, hadi risasi, wengine wanajaribu attempts on the lives of people. We will not allow this keeps by William Ruto. Ajue ni kuenda anaenda. Ajue ni kuenda anaenda, anatoka kwa hii uongozi. Na hatutakubali nchi yetu iharibiwe na mtu mmoja kwa sababu ya interest zake zenye hata hatuzielewi. Na sisi tunasema we will continue soldiering on, na kama atatuua, kama atatufunga, acha tufunge sisi wote, si ndio? Wacha tufunge sisi wote. Hata tukiwa wengi kwa jela, tutakuwa tumeanzisha sako huko ndani. Itakuwa tu ni mabesti tumekaa ndani. We are not afraid of him, but pia aache kutumia justice system hivyo. Utafanya majaji wengine wa make wrong decisions zenye zitawacost maisha na maisha, na pia Hata iharibu hii nchi sana, lakini hatuwapatia chance. We'll continue speaking out and we are the people of Kenya. Tukuwe bold enough na we speak out more and more mpaka tuondoe hii regime. Thank you so much and may God bless you.
Haya basi, na mimi kama naibu mwenyekiti wa DCP nimekuja hapa kwa sababu tunajua mbunge Jane Kihara anadhulumiwa sababu anaonekana anaegemea upande wa DCP, lakini nataka kuambia Kasongo ya kwamba you can have power but power is transient. Usifikirie utakuwa na haya mamlaka forever. We are going to stand with our people. Nakumbuka nyinyi watu wa Fourth Estate, niliona mlituonyesha wale goons walikuwa wanapitia nje ya ofisi ya Sakaja wakisema asante, tumefanya kazi yetu. Kama sasa wataendelea na hii kesi, inaonekana hata nyinyi mtapelekwa kotini. Kwa hivyo kuonekana askari kuonekana na goons na wewe kusema wako na goons, unashikwa unapelekwa kotini. Kwa hivyo letu ni kuuliza rais, tafadhali wachana na watu wa opposition, wacha tufanye siasa yetu kwa hali ya amani. Wacha kutuma askari kama ulivyotuma kule Murang'a wakiwa na vijana. Tuko na picha hapa, tuko na video, askari wako na uniform, vijana wako na vijiti, wao wanapiga risasi juu, wakapiga gari zetu marisasi, na vijana wanachapa watu, na askari wako hapo na hawezi kuwakamata. Tukisema hiyo ni mbaya, tunaletwa kotini. Sisi tumekataa.
A very good afternoon. Tunataka kusema tumeshangaa kwa sababu the judge hata yeye aliposoma hiyo charge sheet, kweli I'm sure even on layman language and thinking tumekosa kuelewa what is Honorable Jane Kihara charged with, kwa sababu kusemekana ati amesema hivi Naivasha na yeye ni representative wa watu wa Naivasha, it beats all the logic. Lakini nataka kumweleza ama kumkumbusha Mheshimiwa Ruto, wakati wa campaign alisema hata waifanya kama haya. Alikuwa anasema tuondoe ile serikali na tusikubali serikali ambayo Uhuru Kenyatta anataka kuleta, kwa sababu yeye akichukua mamlaka na akuwe rais wa Kenya analeta mwamko mpya na prosecution, extrajudicial killing, yale mambo yote alisema ndiyo sasa anafanya. Alisema hatatumia justice system kuwinda watu kisiasa, hatatumia judicial system kuwinda watu kisiasa. Nataka tu kumweleza Mheshimiwa Ruto, ikiwa your manifesto for heaven's sake was just make you the president, basi simama kama mwanaume, sema hiyo ilikuwa panya route na kwa sababu ilifanyika tuambie ni hivyo, but leave us at status quo. Kama ni mambo ya masomo wachana nayo, kama imekushinda. Kama ni afya wachana nayo. Kama ni kutumia polisi wachana nao. Kuwa tu rais kwa hiyo miaka 2 imebaki, come 2027 uende Sugoi polepole. Tunasimama na Mheshimiwa Jane Kihara, tunasimama na watu wa media, tunasimama na Gen Z na Wakenya wote, na Wakenya wasimame na waseme mabaya ni mabaya bila uoga.
Zero, zero, do you want to say something?
Asanteni sana, tuko hapa kotini na mimi nataka nishukuru mama kwa sababu yeye ndio sauti pale Naivasha, na mimi kama mtu wa one term tutasisitiza na hatutatishwa, kwa sababu Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Sisi wote ni marehemu watarajiwa, ni venye hatujajua siku. So mimi nimesikia pale wakisema ya kwamba ofisi ya DPP ni independent. Mimi sijaelewa sheria ya Kenya inatumika namna gani, na mimi na